Unazungumziaje mchezo?
Mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri. Tanzania Prisons tulikuja kwa kucheza vizuri kabisa na Yanga walikuja kucheza vizuri, lakini kwa mbinu za mwalimu nafikiri wao mwenyewe mpira wameuona. Yes.
Unamzungumziaje Fiston Mayele ambaye mmefanikiwa kumdhibiti leo?
Fiston Mayele ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri ambaye anafunga kila mechi na sasa hivi Tanzania wameshaanza kumjua tayari staili yake ya kucheza. Kwa hiyo sasa hivi Fiston Mayele kwetu sisi ni kawaida tu.
Kawaida sana Fiston Mayele Kalala.
Kabisa kabisa.
Una lipi la kuambia wapinzani wenu ambao mnaelekea kucheza nao kwenye mechi ambazo zinafuatia?
Ni kukaza tu, hatushika daraja, ni kukaza tu. Hatuwezi kushika daraja, ni kukaza tu. Yes, ni kukaza tu.
Mambo kaka, mambo vipi?
Bwana fresh baba, niambie.
Kuna jasho jingi yani.
Bwana sio mchezo brother.
Kwanza mechi umeionaje?
Mechi kiukweli tuwacheza na timu kubwa. Kiuwezo imetushinda. Kuna siku kwa kupambana kwa hizo. Sio kwamba tulikuja kwamba tukujiamini sana, lakini tulikuja hapa tukaamini kwa tutacheza timu kubwa, tucheza kwa discipline, tuambulia hata pointi moja sio mbaya. Hamasa za mashabiki kama sisi imeamsha hali kwa wachezaji, wamesikiliza kilichoelekezwa na mwalimu, wamekifanyia kazi, hatimaye tumetoka na pointi moja moja.
Wananchi ni wa kawaida.
Wananchi wako vizuri. Wako vizuri. Wako vizuri. Tunaheshimu yani.